Bodi ya Shirikisho la Riadha Duniani IAAF imemchagua bingwa wa zamani wa Olimpiki wa mita 1500 Sebastian Coe wa England kuwa rais mpya, akirithi mikoba ya mkongwe Lamine Diack wa Senegal aliyeshikilia wadhifa huo kwa miaka 16. Takriban mashirikisho 214 yalipiga kura mjini Beijing nchini China kuamua nani atakayeongoza michezo, ikiwa ni siku tatu kabla ya kuanza kwa michuano ya ubingwa wa dunia Jumamosi hii, kwa kuibuka na kura 115 dhidi ya gwiji Sergei Bubka wa Ukraine aliyepata kura 92. Coe aliyesimama kidete kuhusu kupiga vita matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni amesema kuwa kuchaguliwa kwake kama rais wa IAAF ni tukio kubwa la pili kwake katika historia ya maisha yake, na kuwashukuru wajumbe wote waliompigia kura kwa kumwamini kwenye familia hiyo na kuahidi kufanya kazi kwa umakini mkubwa na uwajibikaji. Coe mwenye miaka 58 mara baada ya kuchaguliwa ameongeza kuwa tayari ana mkakati wa kuleta mageuzi makubwa kwenye mchezo huo na kubainisha kuwa riadha inakuwa kwa kasi na atafanya kila awezalo kwa kushirikiana na kamati husika kuipa nguvu kubwa ili kurejesha heshima na nidhamu kwa familia ya wanamichezo wote kwa ujumla.